Kuna matumaini kwamba kero kubwa la uskwota katika kaunti ya Mombasa litazikwa kwenye kaburi la sahau hivi karibuni. Kwa mujibu wa waziri wa ardhi Mohamed Ahmed, wakazi 1000 na wengine 400 kutoka maeneo ya Mikindani na Miritini mtawalia watapokea vyeti vyao vya hati miliki. Serikali ya kaunti inafanya tathmini ya kuwatambua wamiliki halali wa ardhi kabla ya kuwakabidhi ardhi zao, huku ikitarajiwa kwamba wengi wao ambao wamekuwa wakihangaika kwa muda mrefu bila makao sasa watapata nafuu. Shughuli hiyo imeanza Jomvu na inatarajiwa kuendelea hadi maeneo ya Changamwe, Mvita, Likoni, Kisauni na hata kule Nyali.
Utakuta mtu yuko kwenye ardhi na kumbe kuna mwenyewe anayemiliki pale. Sasa utakuta sana sana tu ukija hapa kwa DC unakuta cases ni nyingi. Huyu anakuambia ni kwangu, yule anakuambia ni kwangu. So hili zoezi litasaidia sana kusuluhisha matatizo ya mashamba.
Hili zoezi litazuia fujo, maanake watu wengi, ploti za watu zimekuwa crouched. Mtu una namba yako ulipata kwa kaunti, kijafika kwa ploti yako imeandikwa jina mtu mwingine, unashangaa, ama ukute ploti yako imejengwa. Hivyo ndio visa ambavyo tumeshuhudia.
Hii exercise hii ina lengo la kuweza kusafisha sitofahamu zote hizo na nyinginezo ambazo tutakuja hapa na tutazijua leo, na ili tukiwa kule ofisini na kamati itakaa ili iweze kutatua hizo shida zote ambazo zitapatikana kwenye zoezi hili.